Je, mlishawahi kusikia makundi yaliyo hatari ambayo kuwahi kutokea duniani na mengine bado yapo? Makundi hayo ambayo inayosemekana ni katika magenge yalikuwa yameshindikana hata katika dunia kuwahi kutokea magenge haya. Basi watu hujiuliza ni nani aliyepanga mipango hii ya kutokea magenge yaliyo makubwa mpaka kuwa yanaogopesha habari ambayo ukipewa. Haya ni magenge 10 ambayo yaliwahi kutokea duniani, ni katika magenge hatari ambayo hata serikali saa nyingine hazisubutu kuingilia madili wanayopiga ama hawasubutu kuingilia shughuli zao, kwa maana magenge hayo ni yenye kutisha zaidi, magenge ambayo yaliyo ya kihuni katika dunia. Haya ni magenge ambayo yaliyokuwa yenye kutisha. Mara Salvatrucha MS 13. Hiki ni kikundi ambacho kinachopatikana katika jiji la California. Waanzilishi wake wakimbizi kutoka nchi ya Salvadoria. Kina wanachama zaidi ya 700 ambao wako tayari kuua mtu yoyote atakayekaa mbele katika kundi lao ama atakayekaa mbele na kukengeuka mambo yao wanayoyafanya. Hawa basi inasema akitokea mtu yoyote kuingilia katika kundi lao ama mtu anayejifanya kufuatilia, basi awe mwanamke awe mwanamme, kwanza hawa mabwana wapo tayari kuua wanawake hata watoto. Pia wanahusika na uuzaji wa madawa yaliyo ya kulevya. Hawa ni katika genge lililo hatari. Endapo mtu tu akitokea na kuanza kuwazungumzia kwa shughuli zao, basi huyo kifo huwa kinamnyemelea, na pia saa nyingine hupewa habari katika familia yao ama hutafutwa mtu wa kwenye familia yao na humpa habari kabisa kwamba mwambie ndugu yako, ama mtu akiwa na udugu naye, basi hupewa habari kabisa kwamba ndugu yako itapofika tarehe fulani mtakuwa hamnaye tena. Na wala basi hata kama utapeleka habari katika vyombo vya sheria ama ukipeleka katika vituo vilivyo vya polisi, polisi hawashughuliki, kwa maana wao wenyewe wameshachoka na matukio yao yalivyokuwa ya hatari zaidi, kwa maana pia na wao wana silaha zilizo nzito. Ama tu ikitokea operesheni ya kipolisi kuanza kuwatafuta ama FBI, hapo huanza vita vilivyo vikali zaidi. Watu hao inatajwa ni kundi lililo hatari linalopatikana katika mji wa California huko Americans. Pia kuna kundi lililofahamika kwa jina Cosa Nostra. Hawa Cosa Nostra, neno hili ambalo tafsiri yake lililoandikwa kwa Kitaliano lenye maana ya jambo letu, yani neno hilo la Cosa Nostra maana yake ni jambo letu, kama hii misemo inayotumika kwa hivi sasa, yani jambo ama husikia vijana husema kijambo chetu. Basi hawa wamelitumia neno hilo kama fumbo kwa Wamarekani ili wasifahamu zaidi. Kikundi hichi cha Cosa Nostra kinapatikana katika jiji lililokuwepo New York, hasa kwenye mitaa ambayo ile ya Uswahilini ama mitaa iliyokuwepo wanakaa watu walio maskini zaidi. Huko genge hilo basi huwa wanafanya uhalifu ulio mkubwa ambao wanajitambua kama MAS of Nero, lakini jamii inawatambua kama mafioso, yani watu wa New York wanawaita mafioso. Ni genge hatari linalouza maunga na bunduki na binadamu, yani hawa biashara zao ni bunduki, kuuza bunduki na pia kusambaza madili ya unga au bangi. Basi endapo ukiingia katika zoni zao, hao hawaoni tabu kukutandika risasi. Yani kukutandika risasi ni kama mtu amepanda farasi ama mtu aendeshe gari, yani wanakumiminia risasi na kukumaliza mara moja. Hawa wanahusika pia na kuuza wanadamu, yani wanawachukua watoto walio kuanzia miaka 15 walio wa kike hadi miaka 20. Yani wao kazi yao kuchukua watoto walio wa kike kuanzia miaka 15 Hadi 20. Wakipita hapo hawamtaki tena. Basi wao huwa wanawauza katika madanguro yaliyo makubwa, huwateka watoto hao endapo kama vile wameenda sokoni na wazee wao, ukimsahau tu. Na ikiwa bosi kubwa wao ambaye aliweka dau ya mtoto huyo amempenda, basi huwatuma wao wahuni hao mafioso na kuja kumteka mtoto yule, na pia kupelekea saa nyingine kutompata tena. Lakini baadhi ya riwaya zilizotoka za watu ambao waliokuwa wanasimulia historia mbalimbali, basi katika book Trademark Sport walizungumzia kwamba kuna mtoto mmoja pia alikamatwa na mafioso, lakini aliamua kupuruchuka baada ya mafioso mmoja kufungua mlango na kuanza kutukana baada alipokuwa ashalewa ulevi ulio mkali. Basi baada ya kufungua mlango ule, mtoto Mariana akapuruchuka na kukimbia na kuingia kwenye mikononi mwa polisi. Lakini polisi wengi walianza kumhoji kikundi gani kilikukamata. Basi akakumbuka jina kwamba ni mafioso. Polisi wakaanza kufanya upelelezi, lakini pia upelelezi wao haukufua dafu, kwa maana watu hao ni hatari zaidi na wenye kumiliki bunduki nzito, silaha kama vile RPG pia wanazo za kivita. Basi askari wanaogopa kuanzisha vita nao kwa sababu watauawa watu ambao walikuwa hawana hatia kwenye kikundi kile ama kijiji ama kwenye mji ule watu wanaokaa. Basi hao ndiyo mafioso. Pia Sinaloa Central. Natumai mumewahi kusikia kundi hili. Mwanzilishi wake ni Zungu la Unga, Joaquin Guzman Loera au El Chapo, linalopatikana katika jiji moja ambalo la Sinaloa huko Mexico. Huyu anahusika zaidi katika utengenezaji wa pesa zilizofeki, na pia huyu ni msambazaji wa mabunduki yaliyokuwa hatari zaidi, na pia anajihusisha na madawa ya kulevya katika nchi moja ya huko Mexico. Basi pia soko lake kubwa lipo Amerika, na pia alikuwa akilimisha unga katika nchi ya China. El Chapo inatajwa ni katika mtu hatari zaidi aliyeunga genge lililo hatari, genge lake ambalo lilifahamika kwa jina Sinaloa Cartel. Huyu ni mtu hatari zaidi El Chapo aliyokuwa akipatikana katika mji mmoja wa Mexico huko Sinaloa. Basi inatajwa El Chapo alikuwa ni mtu ambaye mwenye kusambaza madawa katika nchi zile ngumu kuingia. Basi yeye hutoa dau kubwa kwa vijana wa mtaani na pia huwapa wanachotaka ili waingie katika sehemu ile na kwenda kuuza unga. Basi ukifanikiwa kuingia huko hukupa mabilioni ya dola, na ukirudi hukujengea jumba kubwa la kifahari, na pia hukupa cheo katika kikundi chake hicho ili upate moyo wa kufanya kazi. El Chapo inatajwa ni katika watu walikuwa hatari wasambazaji unga na watu ambao waliuza silaha, lakini yeye alikuwa hajihusishi na kuuza wanawake kwenye madanguro. Wahusika na utengenezaji wa usambazaji wa unga, madawa ya kulevya nchini Mexico, pia na katika nchi moja huko Greece pia walikuwa wakiingiza madawa hayo hatari kabisa ya kuteketeza vijana. Huyu El Chapo soko lake lipo dunia nzima, inatajwa mpaka hivi sasa. Basi linaongoza soko lake kwa kuuza madawa ya kulevya, lakini wana ugomvi na genge moja lililofahamika kwa jina Bloods Crips. Hawa ni wazawa wa United States of America ambao ni watoto wa palepale Amerika. Kundi ambalo hilo au makundi haya mawili Blood South Crip, yani Blood Crip. Hawa ni magenge yaliyo mawili yaliyoungana mwaka 1972 ambayo wanachama wake ni watu ambao waliokuwa hatari zaidi, ama pia inatajwa wanachama wake ni mablack America. Humo hawamtaki mtu yoyote aliye mzungu, kwa maana wanamwita mzungu ni snitch, yani hawamkubali na wala hawamtaki. Na endapo ukijifanya kuzungumza na polisi au mzungu, basi wenzako hukuchanjia na kukutandika risasi, yani wanakumalizilia mbalini. Basi wanachama wake wanavaa vitambaa vyekundu. Genge hilo ni hatari kiasira, hata polisi wanaoogopa genge hilo ambalo la South Crip lilikuwepo California. Hili genge ambalo liliungana na South Crip na pia ni member of the Blood. Hawa inatajwa ni genge lililo hatari zaidi linaloogopewa na polisi wa California.
Endapo tu ukipeleka kesi, basi polisi huingia kituoni na pia hataki kukusikiliza, kwa maana genge hilo ni hatari zaidi sana, hujiita gangbang, yani watandikaji risasi. Na pia genge la street gang, hawa mahasimu wao wakubwa ni Blood Crips. Utofauti wao ni makundi tu, ni katika makundi mengine wao wapo Mexico na pia katika sehemu moja ya Amerika, Chicago. Hawa pia wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, lakini hawauzi bunduki wala hawajihusishi na biashara ya kuwauza watu ama wanawake. Uhalifu wote wa jiji ambalo unaotokea katika jiji la Los Angeles, basi kwa namna moja ama namna nyingine, street gang lazima washiriki, na endapo kama utakuwa hujawashirikisha na pia wakigundua umeiba mabilioni ya fedha, hapo hutuma vijana wao huanza kukusaka, ama basi uungane nao, na pia ukisha kuungana nao kijana wao pia umweke katika nafasi za mbele ili ajue kimepatikana kiasi gani, na endapo kimweka nafasi za nyuma, basi kijana yule endapo akitoka katika kikundi kile ama akiondoka katika kazi ile, endapo itakuwa ishamaliza na mkimpiga changa la macho, yani akizulumiwa, basi akienda kupeleka salamu huko kwenye street gang, yani gang bang, basi hapo watatafutwa wale waliowapiga machanga. Hii ni katika sheria yao. Endapo mkishirikiana kimagenge wenzeni mkiwapiga machanga, basi hukumu yenu ni kifo. Hii ni katika hukumu za kihuni ambazo wenyewe wamejipangia. Au mkisha kupiga dili, ukionekana unazungumza na polisi ama unazungumza na mtu yoyote mwenye kujihusisha na vyombo vya dola, basi huna maisha wewe, wanakutafutia sababu ili wakumiminia risasi, yani wakumalize ili biashara iwe imemalizika. Sheria za kiongozi ambayo wagenge lile kama vile Carlos Ndosi. Huyu Carlos Ndosi ni mfolsi ambaye aliokuwa hatari zaidi ni Wibi Flossel. Anatajwa ni katika mtu aliye hatari. Huyu Carlo Ndosi basi ni msambazaji unga aliye mkubwa na pia ni mwenye kumiliki mikahawa mbalimbali, lakini mikahawa hiyo hutumia kwa ajili ya kusambazia unga. Carlos Ndosi inatajwa ni mtu hatari zaidi katika sehemu hiyo ya Amerika. Pia rafiki zake wengine wapo Chicago Bulls. 26 to Life. Hili pia ni najua watu wengi mnalifahamu genge hili, na pia vijana utaona gari wameziandika 26 for life au wengine huandika 26 life basi, au pengine kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini nambari hii inatajwa ipo katika gereza lilikuwepo huko Johannesburg, yani South Africa. Hili pia inatajwa ni katika genge lililo hatari kabisa, yani genge hili lililo kubwa. Basi huko South ukilitaja kama wewe ni mmoja wao wa genge hilo, basi watu wote hukimbia sehemu ile na kukuogopa, huacha vumbi tu, watakuacha hapo ukiwa peke yako, kwa maana genge hilo linahusika kwa kuwaua watu. Hilo genge ni la wizi walio wakubwa. Pia inatajwa wao ndio waliompiga changa la macho la Kidube kwa kumtandika risasi na kuliiba gari lile na kutokomekea nalo pasikojulikana. 26 to Life. Hawa ni watu hatari kabisa, ni wizi walio wakubwa, na pia majambazi walikuwa hawaoni tabu, na endapo akitia mfukoni mkono ama alipoiweka bastola, basi inatajwa 26 to Life hawarudishi mkono hao. Wakikunyoshea bastola na wakikutukana, basi uhakikishe bastola au risasi imeshakuingia mwilini, kwa maana mabwana hawa hawarudishi mkono, maneno yanasemwa, kwa maana hawa ni watu hatari zaidi. Genge ambalo lipo katika gereza la nchi ya South Africa, ambapo mahasimu wake ni 27 to Life au 28 to Life, na wahusika na pia wanahusika katika uuzaji wa madawa ya kulevya na unyang'anyaji wa magari na pia uporaji kwa lazima, yani wanakuja na kukuambia tupe pesa katika sehemu ambayo washakutaiti, wamekuweka kwenye position, na endapo ukisema huna tu, basi hukupiga tako la bunduki ama wanakupiga makatafunua. Ukianguka chini wanakusaula pesa zile ambazo utakuwa nazo, basi watakupokonya. Pia wanahusika na ujambazi wa silaha.
Uhalifu mkubwa ambao wanaofanya 26 to Life. Hawa ni watu hatari kabisa. Pia inatajwa katika sehemu hiyo ya South Africa ambalo genge lao lipo pia katika jela kuu ya Johannesburg. Huko ndani ya jela hilo basi wamejaa 26 to Life, na ukitaja kama wewe ni mfuasi wao, basi watu wote hukuachia vumbi kwa kukimbia South Africa, kwa maana hilo ni genge lililo kubwa. Pia United Bamboo au Zulu Bang ni genge la kihalifu linalopatikana Thailand. Wanahusika na uuzaji wa cocaine iliyopyua kabisa, heroin, bunduki na pia hujiuzia wanawake endapo wakimpenda tu mwanamke yoyote, ikiwa ameolewa ama hajaolewa, ikiwa ni mjane. Kwa misemo iliyo huku Afrika, basi humteka tu ama akifika dau humchukua tu kwa kawaida. Pia wanasifika kwa mauaji ya waandishi wa habari, yani kama ilivyozoeleka, kwa maana mwandishi wa habari huwa anapekua vitu mbalimbali, basi genge hilo likigundua tu kama mwandishi wa habari amewadodosa, si kuwazungumza, yani amewadodosa tu, basi mwandishi wa habari huyo huja kubebwa ubera ubera, ama huwa humtemingi kwenye gari lake na kumtandika risasi, yani hummiminia risasi mashine gani. Pia wanahusika na kusubutu kuwadondosha waandishi wa habari, yani kwa kuwaua. Genge hilo linaongoza, wao ni watu hatari kabisa. Trade ni katika genge ambalo linapatikana huko Hong Kong. Trade wanapatikana katika sehemu moja iliyo huko Hong Kong, lakini pia duniani kote wanauza madawa ya kulevya. Huko inatajwa ya kwamba Hong Kong, endapo ukivusha dawa lililo la kulevya kwa donge moja ama kwa pinch iliyo moja, basi unapata bilioni 15. Ni mfumo ambao uliokuwa wenye kupata pesa nyingi. Basi genge hilo husambaza dunia nzima kokaini ambayo ni heroin iliyopyua kabisa, madawa ya kulevya ambayo ndiyo biashara yao kubwa. Pia huu uuzaji wa binadamu, yani pia na wao wanajihusisha kwa kuwauza wanawake kwenye madanguro yaliyo makubwa. Shughuli za ambazo zilizokuwa zimeambatanika zaidi, wakisha kuwapeleka huko kwenye madanguro yaliyo makubwa, basi wao huwauza kwa mabosi walio wakubwa wenye pesa nyingi, kwa kuwauza kwa kima cha pesa kilicho kikubwa. Pia huko huwachezesha mithili kama vile mnavyoona kwenye makasino, yani wanawake wale wachezao kwenye ile paipu, basi huchezeshwa huko vitoto vya miaka 15 na pia watoto waliofikia eji ya miaka 20. Huko hawamtaki mwanamke aliyefikia miaka 25 wala 23 wala 21. Na pia ukipewa dili hilo ambalo la kumpeleka mtoto ambaye mwenye miaka 15 ama mwenye miaka 20, wakigundua mabosi wakubwa, basi wewe utanyongwa ama utatandikwa risasi, kwa maana dili umekwenda nalo sivyo wanavyotaka. Pia wanatengeneza fedha zilizofeki kwa hali iliyo kubwa kabisa na msisimko ulio mkubwa. Serikali ya Hong Kong ukilitajia genge hilo, basi wote huenda mbio. Yaani askari wa pale Hong Kong ukiwaambia genge hilo lipo katika kasino fulani, basi wanajua hapo tukienda itakuwa ni vita tu. Sio kama wanaogopa, wanawaogopa, yaani wanaogopa kwenda pale zikaja kurindima risasi zikawatandika watu ambao walikuwa hawana hatia. Basi askari wote wa Hong Kong ukiwatajia genge hilo huenda mbio, yani hukuachia vumbi tu kukimbia. Na pia wanatakatisha fedha zilizo nyingi feki, au anaweza akaja dukani akakupa pesa zote feki akakwambia mimi nipe zilizopyua, ukikataa wanakutandika risasi. Yani hao ni watu hatari kabisa. Basi wanafanya mkopesho kwa watu ambao wafanyao biashara zilizokubwa. Mkopesho wao basi huwa hivi, wanatakatisha fedha na kukopesha. Ukopeshaji wao ni mkubwa, wenye riba ya juu zaidi na riba iliyo kubwa. Sasa basi, wewe ikiwa unataka kifo chako kiwe karibu, nenda ukakope alafu usirudishe. Wewe utatafutwa na ukipatikana unatandikwa risasi. Hilo ni genge lililo hatari linalopatikana Hong Kong, ni genge Triad, lipo huko Hong Kong. Pia kuna genge linaloitwa Aryan Brotherhood. Hili ni genge linalopatikana Washington DC. Makalio yake makuu yapo huko Chicago Bulls. Hili ni genge lililo hatari Aryan Brotherhood. Hawa ni katika genge hatari nchini Marekani linalopatikana karibu na magereza yote, magereza ya Amerika. Pia makao makuu yake ya gereza ni Guantanamo. Humo wapo watu wenye kesi kubwa ambao wameambatanika na genge hilo. Genge hilo halina mtu mwenye kesi sijui ya kuiba kuku ama umeenda kupora katika supermarket au umekwenda sehemu umemkuta mtu ukampora. Hapana, genge lao wao basi kesi ndogo tu ni ubakaji na kuua. Yani genge hili wao wakikukamata kwanza, ikiwa mwanamke wanakubaka, na pia wakishamaliza kukubaka wanakutandika risasi. Basi pia wanahusika na ubaguzi ulio mkubwa, kwa maana genge hili haliwataki watu waliokuwa hawana kesi kubwa. Wao wanahitaji watu ambao waliokuwa na kesi kubwa, walioua ama waliobaka na wakaua. Au pia genge hili linasemwa lilipanga njama ya kuiteka ndege wa rais wa United States of America. Kwa kipindi hicho alikuwa ni Bill Clinton, lakini zilishindikana jitihada zao kwa kutokana na juhudi kubwa iliyofanyika na SWAT team na FBI walioshukizia mchongo ule na kuwatandika risasi wakafa majambazi zaidi ya 15 ambao waliokusudia kuiteka ndege ya rais ile ambayo mwenye kuipanda rais aliye mkuu, ndege lililo kubwa zaidi linalotajwa katika nchi ya United States of America, na pia ndege hilo linajulikana nchini kote, ndege ambalo lililokuwa la thamani iliyo kubwa. Basi tu ilikuwa ni katika njama zao waliotaka kuibeba. Hilo lilikuwa ni ndege la Air Force One, ni ndege lililokubwa kabisa. Pia wanajihusisha katika madawa ya kulevya yaliyopyua na kuuza maradufu. Pia huuza kwa kima kilicho cha juu, yaani wao huuza endapo kama wamenunua kwa dola milioni 3, basi wanakwenda kwa madilas walio wadogo na kuwalazimisha wanunue kwa dola milioni 10 au 15. Wao basi hutengeneza pesa nyingi kwa mwaka. Pia inatajwa katika sehemu moja ya Wikipedia zilizoandika katika mfumo mbalimbali wa report, special report hizo husema basi kwa mwezi au kwa wiki wanaingiza zaidi ya bilioni 6. Yaani wanaingiza bilioni 6 kwa kuwalazimisha tu watu wanunue madawa yao ya kulevya, na pia ukiregeza kwa kutonunua wanakutandika risasi na pesa zile wanazichukua. Hii ni In the Page of History ambayo imekuletea makala hii mahususi kwa kujuilisha juu ya watu hatari kabisa na magenge yanayoogopwa duniani. Pia serikali magenge hayo huyaogopa, na pia endapo ukiwatajia tu basi huogopa polisi ama SWAT team. Ama inatajwa katika watu hatari kabisa ma FBI ambao wanatajwa ni wenye namba zilizoandikwa PTDA. Hawa ni katika FBI walio hatari. Basi endapo wakitumwa tu katika sehemu ya uhalifu au basi kafara yao ni kubwa, wanawateketeza majambazi wote na hawapeleki ushahidi, kwa maana wakipelekwa hao basi ujue serikali imeshachoka na watu hao, na wakiwapeleka hao basi watu wote humalizwa na watu hao, na pia genge hilo kubaki tupu. Member of the Blood, hili ni genge lililokuwepo huko California. Hawa huvaa kitambaa chekundu ambacho saa nyingine hukivaa mkononi ama hukivaa kichwani au hukivaa katika mfuko wa jinzi huchomekea kwa nyuma. The Member of the Blood inatajwa hawa ni majeshi ambao waliokuwa wamekimbia vitani ama wamekimbia katika kozi, basi wanajiunga na Member of the Blood na kupata uhalifu ulio mkubwa, kwa maana basi endapo wakirubuniwa na watu, na pia huwadhamini wasanii walio wakubwa katika matamasha mbalimbali, basi wakiwemo humo wasanii wakubwa, basi huwapa mabegi ya unga na kusambaza. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.